فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa nimeingia msikitini baada ya adhana ya alfajiri, je, kwanza ni sali tahiyatul masjidi au sunna ya alfajiri? Aljawab, man dakhala almasjida ba'da adhani alfajri alayhi an yusalli rak'atay alfajri wa huma mujzi'atani an tahiyati almasjidi. Jawabu ni kwamba atakapoingia mmoja wetu msikitini baada ya kuwa imeshasomwa adhana ya alfajiri, kwa maana umeshaingia wakati wa alfajiri, basi yatosheleza kwake kuswali raka mbili za sunna ya alfajiri, ni sunna muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo, sunna iliyogogotezwa, kuswali raka mbili baada ya kuingia wakati wa alfajiri, kabla ya kuswali fardhi ya alfajiri. Raka mbili hizo ni sunna muhimu sana kuifanya. Kwa hivyo ikiwa ataingia msikitini akaswali sunna hiyo na akakusudia hiyo hiyo sunna kuwa ndiyo kwake ni sunna ya tahiyatul masjid, na hiyo hiyo ndiyo sunna ya rakaati alfajiri, hata kama itakuwa hajaweka nia, kwa maana nia mbili tofauti, yani kwa maana akiingia tu akaswali raka mbili za sunna ya maamkizi ya msikiti, basi kwake yeye imeshakuwa ndio hiyo hiyo sunna ya tahiyatul masjidi, kwa sababu kilichokatazwa ni kuingia msikitini mtu akakaa bila ya kuswali raka mbili kabla ya kukaa, kama ilivyokuja katika hadithi aliposema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjida fala yajlis au fala yaq'ud hatta yarka'a rak'atayn au hatta yusalli rak'atayn. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atakapoingia mmoja wenu msikitini basi asikae mpaka aswali rakaa mbili. Na katika riwaya falyarka rak'atayn qabla an yaquda, basi aswali rakaa mbili kwanza kabla ya kukaa kitako. Kwa hivyo akisha swali rakaa mbili hizo ambazo ndiyo tahiyatu, ndiyo sunna ya alfajri, hiyo hiyo ndiyo tahiyatul masjidi, na hakuna haja ya kuzidisha zaidi ya hivyo, kwa sababu hadithi imekuja ya kwamba la salata ba'da alfajri illa rak'atay alfajri, kwa maana hakuna sala baada ya alfajiri isipokuwa raka mbili za alfajiri. Kwa maana ukiswali raka mbili za sunna hakuna tena sunna nyingine baada ya hapo. Kwa hivyo ukifanya hivyo imetosheleza na kwako ushatekeleza lilokuwa la lazima. Wallahu ta'ala a'lam.